Nyamara mwanangu dede yadama nyamara mwanangu dede mwana nyamala
Ni asubuhi na mapema, jua linachomoza katika jiji la Tanga.
nyonga yangu ya bandaro waside sono.
Pilikapilika za kila siku za kujitafutia shilingi nazo zinaanza. Nasi tunaanza safari yetu ya kuelekea nchi ya mpira, mwendo wa takribani kilomita 54 kutokea Tanga mjini. Mbali na sifa kedekede za mapishi ya Kitanga, safari yetu inatupa sura halisi ya jiji hili kuwa ni kitovu cha viwanda miaka kadhaa iliyopita. Ukipepesa kulia, ukipepesa kushoto, macho yako yanaweza kusimama mbele hakimu na kutoa ushahidi. Mwendo wa takribani kilomita 37 tunaiacha lami na kuanza safari mpya ya kuelekea Kihui. Lengo la makala hii ni kuelezea shughuli zinazofanywa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC katika kuhakikisha inakuza na kuendeleza sekta ya kilimo na viwanda kupitia uzalishaji wa mazao ya kimkakati katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na kuendeleza na kudumisha maslahi ya kizazi cha leo na cha kesho. Tutaangalia namna uzalishaji wa zao la mpira unavyofanyika katika shamba la mpira la Kihui lililoko wilaya ya Muheza mkoani Tanga, ambalo huendeshwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Karibu. Licha ya changamoto ya barabara, shauku yetu ya kufika nchi ya mpira ni kubwa. Waswahili husema subira yavuta heri. Mwishowe nahodha mwongoza chombo anatufikisha salama salimini nchi ya mpira Kihui. Watu wa hapa ni wakarimu, wachapakazi wenye ushirikiano mkubwa, hivyo nashawishika kuamini msemo wa umoja ni nguvu ungali unaishi. Shauku yangu inanipeleka kutaka kufahamu ukubwa wa shamba hili, nami najongea kupata maelezo ya kina.
Shamba hili la Kihui ni kubwa, lina hekta 790.
Na zilizopandwa mpira ni hekta 318.
Mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba nyika hii yote imezungukwa na miti ya mipira, na kama unavyoona kwamba kuna kikosi maalum kabisa ambacho mara nyingi huwaga kinatumika kwa ajili ya kuvuna zao hili. Na kwa shauku yangu pia nikataka kukutana na baadhi ya wavunaji ili walau waweze kunifahamisha ni hatua gani ambazo wanazifuata katika kuhakikisha kwamba wanavuna zao hili.
Tunaugema kwa kutumia kisu ambao pia vile vile tunafunga vikombe kwenye mti na kamba ili kwa ajili ya kutomvu. Tukikata kwenye mti, tunaukata mti, sio kukata na nani, tunachuna raba. Tukishachuna alafu tunatumia kisu kwa kugema. Tukishagema ina maana ule utomvu unadondoka kwenye kikopo, kwenye kikombe. Sasa baada ya kudondoka kwenye kikombe, huo utomvu ndo baadaye tunautoa, lakini kuna muda wa masaa ambao huwaga tunakaa tunauvumilia ule utomvu baada ya kudondoka. Maana tunaweza kugema kuanzia saa 10 ya usiku, tukaja kutoa kuanzia majira ya saa 4 ndo tukaanza kutoa utomvu.
Yaani kwa ujumla ugemaji unafanyika usiku kwa sababu kwanza kuna hali ya hewa imetulia vizuri na utomvu sana sana unatoka usiku. Kukisha kuwa na mwanga, ina maana utomvu kama ndio unamalizia kutoka, baadaye unakata. Mti ukiugema leo, kesho hauruhusi tena uingie ugeme, inabidi upumzike kesho mpaka siku ya pili yake inayofuata, yani kesho kutwa ndio inatakiwa uugeme tena, ili kile kidonda kitakuwa kimefanyaje, kimekauka. Lakini ukigema leo, kesho tena ukija ukigema, ina maana pale hujautendea haki ule mti.
Hivi ndio mnavyoona jinsi tunavyogema. Baada ya kugema utomvu ukidondoka, huwaga tunautoa. Tunautoa tunaweka kwenye madumu. Baada ya kupeleka kuvuna kuweka kwenye madumu, huwa tuna ule unabaki kwenye kudondoka, unabaki kwenye kikombe, huwa ndo inabakia inakuwa kaplam. Tunautoa tena, tunavuna hii kaplam, tunaipeleka tena ofisini. Naye ni zao vile vile ambao huwaga linavunwa vile vile, zao la pili. Hii kaplam inapelekwa inaenda kutengeneza bigiji, inatengeneza mayeboyebo, vifaa vidogo vidogo ambavyo vinatumika.
Hivi Ndivyo utomvu unavyosafirishwa ukianzia katika eneo la uzalishaji na kufika mahali hapa ambapo panafahamika kama factory. Ni hatua gani ambazo zinafuata mara baada ya hapa? Nimezungumza pia na mtaalamu ili aweze kutuelekeza.
Tunaanza kupokea utomvu kutoka porini, tunachanganya na formic acid, tunachanganya, tunatia kwenye tray, tunazipanga.
Ukishapangwa, ina maana kwa siku ile kazi yake imekwisha. Kazi nyingine inayokuja ni asubuhi, tutakapoamka tunakuja na kuchukua utomvu ule na kuupeleka sehemu ya mashine, ambapo mashine hizo kazi yake ni kukamua maji yaliyopo kwenye utomvu au kupunguza maji yaliyoko kwenye utomvu na kuupeleka kwenye kuanika. Kwenye kuanika ni prosesi nyingine ambayo unaanikwa ili upunguze tena maji kwa njia ya jua. Ukitoka hapo unapelekwa smoke house.
Inaitwa smoke house kwa ajili ya kuchomwa kupitia njia ya moto.
Jiko likijaa, ina maana jiko linafungwa. Kinachoendelea sasa ni kwenda kutumia kuni kwa ajili ya kukausha.
Lengo hasa ni zikauke maji na ziive ziwe na rangi kwa ajili ya kwenda kwa biashara nzuri zaidi.
Huwa tunaenda kuchukua kuni, labda unaweza kuchukua kwenda umbali labda ni kilomita 5, 4 mpaka 6. Tunaenda kuchukua kuni, tunarundika hivi kama hapo mnavyoona. Tukisharundika kuni lile, ili smoke house linafungwa. Na baada ya kufunga kunawasha moto. Na ule moto unawaka ndani ya siku 3. Na zile siku 3 huwa wale wachomaji wanakaa hapa, wanachochea kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanalala tena jioni mpaka asubuhi kwa muda siku 3. Na baada ya hapo ile siku ya 3 ikifika linafunguliwa kwa ajili ya kupoa, kwa sababu zinakuwa zina joto. Na baada ya kufungua lilikuwa limepoa, zinatoka nje. Zikishatoka nje tunapanga kwenye mizani, zinafika kilo 50. Zikifika kilo 50 tunashona kitu kinachoitwa beli. Na lile beli ndio huwa tayari kusafirishwa ili kupelekwa sokoni.
Kila kazi ina changamoto zake, ila Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, ambao ndio wasimamizi wa shamba hili, wamejipanga na wametatua baadhi ya changamoto zinazowakabili wagema mpira wa shamba la Kiui, ikiwemo kuboresha mazingira ya kufanyia kazi.
Kama unavyoona tuna ujenzi, hii inaitwa shedi kwa sababu tunavyotoa huu utomvu wetu hapo unavyokauka, tunahitaji kuweka katika mazingira ambayo ni salama kwa ajili ya utomvu. Hata mwisho wa siku ile quality ya mpira tunakuja kuzalisha iwe quality ambayo ni nzuri sokoni. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kwa ajili ya kujenga hiyo shedi, na kuanzia kesho mafundi mtaona hapa site na kazi zote zinaendelea. Kwa hiyo hata tutakapojenga hii shedi itazuia ile maji kuingia katika huu mpira wetu. Kwa hiyo hata ile moisture content tutakuwa tumeipunguza kwa kiasi kikubwa sana, na pia itawasaidia wafanyakazi ambao sasa hivi wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana, watapata eneo ambalo pia linafanya kazi kwenye kivuli. Kwa hiyo itawasaidia pia wao hata kwa afya zao.
Na Yauruma Mpembeni, meneja wa shamba, alitueleza kuwa shirika limewasaidia wagemaji usafiri wa kurahisisha shughuli zao za kikazi kwa kuwapatia baiskeli.
Tumeanza na wagemaji 40 ambao wamepatiwa baskeli kwa ajili ya kubebea utomvu na hali kadhalika kutoka majumbani kwao kuwahi kazini na kutoka ofisini kurudi majumbani mwao.
Uwezeshaji wa baiskeli kwa wagemaji katika shamba la Kihui umesaidia kuinua uzalishaji wa mpira kwa kiwango kikubwa.
Uzalishaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa tunazalisha tani 5 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunazalisha tani 20 na tuna imani kabisa tutaendelea kuzalisha zaidi.
Kwa kuijali jamii inayozunguka shamba hili la mpira, mpango wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ni kuwainua wananchi kiuchumi kwa kushirikiana nao katika uzalishaji, kama anavyotueleza mkurugenzi wa fedha wa NDC Robi Satima.
Tuna mpango pia wa kushirikisha wananchi wanaozunguka huu mradi kuweza kuwapa utaalamu na waweze kupanda na wenyewe waweze kufaidika, na kwa sababu watakuwa wana uhakika wa soko. Kwa hiyo tunaamini wataongeza vipato vyao na serikali pia itakuwa imeongeza mapato.
Na ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji umejifunza walau mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo kilimo cha mpira kinavyofanyika hapa nchini. Kumbuka tu hizi ni jitihada ambazo zinafanywa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC katika kuhakikisha kwamba kinaendeleza kilimo cha kimkakati ikiwemo uzalishaji wa zao hili la mpira ambao inawezekana kwa wengine ikawa ni mara yenu ya kwanza kuweza kulisikia.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Innocent Msua, naomba nikutakie wakati mwema.